Subira yangu ndiyo iliyonipoza, kwa sababu nilimpenda sana. Mama we, zoba zoba zoba. Ah, jamani, nitakufa mimi.
Wewe Jairos, mbona unaongea peke yako toilet? Kwani kuna shida gani?
Mama, Ana sio mtu mzuri hata kidogo, yaani sio mtu mzuri kabisa.
Ana sio mtu mzuri, mbona sikuelewi?
Mama, we sikiaga tu wanawake hivi hivi yani. Yaani huyu Ana ameingia moyoni mwangu, amechana chana mautumbo yangu, yaani amenitenda vibaya mno.
We achaga kujitetea, nilishakwambia utafute mke uoe.
Mama, mimi sina hata hamu ya kuoa. Ninaanzaje kuoa kwa mfano? Kwa kweli mi utanisamehe, tutaendelea kubanana hapa hapa.
We tena unikome, hii nyumba ni ya kwangu na marehemu baba yako. We nenda katafute ya kwako.
Mama, ngoja nikae nikuelezee sababu zinazonifanya mimi niendelee kuwepo hapa. Mama, just imagine, umempendaga mwanamke muda mrefu sana, unampa kila kitu, lakini mwishoni yetu unakuja kugundua yupo na watu wengine, yeye kumbe anawapendaga watu wengine muda mrefu sana. Sasa mimi nawazaga tu mama, huu si ndio ni uzoba?
Kwani mwanangu, huyo mwanamke ushawahi kumwambia kama unampenda?
Mama, mtu akiwa na shida na 10,000 ninampa. Mtu akiwa na shida na vinguo, yani hadi vile vinguo vyenyewe vya ndani ninamnunulia. Mpaka hapo kuna haja ya kumwambia kama ninampenda? Si automatically anajua tu kwamba mimi nampendaga.
Unamaanisha hujawahi kumwambia hata siku moja kama unampenda?
Ndiyo mama, sasa mimi mwanaume naanzaje kumwambia mwanamke kama ninampenda?
Kwa hiyo mwanangu, unamaanisha hujawahi kabisa kuwa na mahusiano yoyote yale?
Mama, sasa si ndio huyo ambaye kumbe pale tunapotokaga kanisani kuna watu waga wanampitiaga, wanamchukuaga, wanampelekaga huko, au ndio waume zake. Yaani Ana sio mtu mzuri kabisa.
Jairos, nilijua labda wewe na hizo ndevu zako ni mjanja, kumbe hamna kitu. Na mimi nimechoka kukupikia kwa kweli. We cha kufanya hapa, ulete mke au uondoke humu ndani.
Kweli mama, hadi wewe wakunifanyia hivi? Da, kwa kweli dunia haina huruma.